And welcome to another amazing episode of Kwanza Show. My name is Akengo Omusale, your host. I know you're probably wondering what I am doing in a headgear shop. I want my guest's today's story to inspire you that it is okay to trust in your unique idea. It is okay to try different kind of hustles before figuring out what you really want. And it is okay to take those small steps in life while venturing into a business. Well, this store has given birth to another store that I'll be showing you in our video and our episode today. Welcome. I know you are as curious as I am to know the great story behind Dubai Makofia. I'll give my guests an opportunity to introduce themselves. Ladies first.
Okay, thank you. Naitwa Maureen Nyawira. Mi nimetoka Nakuru County, place inaitwa Njoro. Ana mi ni business lady.
Thank you very much. Na mimi naitwa Steven Gitau. Mi pia nimetoka Nakuru County na place inaitwa Njoro. Mi pia ni businessman.
Okay. So Gitau, unaweza tuambia a little bit about your family background, place umetoka, and how it was for you growing up.
Okay, mimi nimetoka place inaitwa Molo. Molo kuna place huko ndani ndani inaitwa Kuresoi. Huko ndo nimetoka, huko ndo nimezaliwa, nimelelewa, nimesoma. Na nimezaliwa kwa familia ya watoto 9, mi ni second last. Life huku imekuwa hard. Mimi nimezaliwa na both parents but mzazi mmoja aliweza kupass ama aliweza kutuacha nikiwa very young. Nikiwa nursery school ndo my father aliweza kupass. So nimelelewa na mzazi mmoja hadi nikafika pointi fulani sasa pale sasa naye pia aliweza kutuacha. So hiyo ndo life ya huko. Huko life pia haikuwa easy.
Maureen, and for you, how was it for you growing up?
Okay. Mi ni number 3. Tuko watoto 5. Both parents. Big up mom and dad. Yeah, see, okay. Familia yetu ilikuwa kidogo, maisha ilikuwa ngumu. So ilikuwa unang'ang'ana kulingana venye utaweza masomo. But mimi class 8 leaver. Yeah.
Okay. Gitau, your business is based in Njoro. So ulifikaje mpaka ukafika Njoro from Kuresoi?
It is a long story. Juu mi venye nilifika Njoro, sijui nianze wapi juu. Okay, nimetoka kule Kuresoi ama hizo side za Kuresoi. As we know, most of us wenye wamekuwa wanajua Kuresoi sana, ni place inakuwa na tribe war ama vita za kikabila sana. Every time kuna elections na nini, kuna mambo, kuna vurugu, clashes na nini. So huko nilitoka 2007. Na kila mtu akisikia 2007 anakumbuka kwa mind yake inarudi venye kulikuwa. So kulikuwa na hizo ma elections. Na wakati ilifika story na elections huko kulitokea tu clashes kama kawaida tu kulikuwa. Ilikuwa ni kawaida yetu, si tumezoea. So kulikuwa kubaya, vita ilikuwa mingi huko, watu wakapigana, watu wakachomewa. Sasa ikabidi sasa tumehama hadi home kwetu, tumeenda sasa in a place ni kaa refugee pale, sasa tuko kwa ka center tunaishi sisi wote pale. Wakavuruga, vita ikakuwa mingi hadi sasa pale center pia ikakuwa ngumu kukaa hapo, ikabidi sasa kila mtu aanze sasa kuhepa. So watu walihama, wakahama, wakahama. To a point sasa nikaona pia mimi sifai kuwa huko. So kenye nilifanya, nilidandia tu gari za watu wenye walikuwa wanahama, kama neighbor yangu alikuwa anahama. So wakati niliitisha lori ikapakiwa vitu zake, mimi nikadandia tu pale nikashikilia. Nikavukishwa, Tukapewa escort nyuma na mbele ya Land Cruiser mbili. Juu side to side kulikuwa na moto, yani kulikuwa tu na vita, kulikuwa kunawaka kabisa.
Hii ukifikiria kudandia lori ulikuwa unatoshana aje approximately ama ulikuwa class gani?
Hiyo time ndo nilikuwa nimemaliza class 8.
Mm.
Nilikuwa after nimefanya tu exam.
Mm.
Juu hata tukifanya exam bado kulikuwa na hizo crashes, so tulikuwa tunafanya exam na security ikiwa hapo inatugadi.
Mm. Mm.
So tukafanya hiyo shughuli.
Mm.
After kufanya exam tu hivi, sasa ndo ikabidi sasa nidandie gari mimi nikahepa.
Mm.
Yeah, sasa nikakuja na hiyo gari kufika huku Njoro nikashuka. Ilikuwa saa 7 usiku. Mimi nilishuka huku na hivyo ndo nililandi Njoro. Yeah.
So umefika Njoro, mtoto wa class 8. What next from hapo?
Wakati nilifika Njoro, wale wenye tulikuwa nao, kitu ya kwanza tulilalaga hiyo siku huko. Lakini the next day wale wakaendelea na safari. Walikuwa wanaenda na huko place inaitwa Dondori.
Mm.
Wao wakaenda, mimi nikabaki Njoro peke yangu.
Mm-hmm.
Mimi ni mjunior kiasi. So nilikuwa nasikiaga kuna dada yangu ameolewa Njoro ama anaishi Njoro. So nilianza kuulizia ulizia nini nini, nikaulizia hadi finally nikampata. The same same day nikampata na yeye ndo alinihost. After sasa amenihost huku Njoro, niliweza kukaa for a while hadi sasa nikaanza sasa kupika. Yeah.
So Dubai Makofia as at now ni a very, I can say a very big business hapa hivi Njoro, and it is a very unique idea. So besides Dubai Makofia, venye ulifika Njoro, have you tried hustling type zingine?
Yeah, mi nimehustle sana sana sana.
Mm-hmm.
Kwanza wakati nilifika Njoro nilihostiwa na my sister, na yeye pia hakuwa stable sana.
Mm.
Pia yeye life haikuwa imemweka poa. So ilibidi pia aniambie, wewe tutakutafutia kakibarua mahali, wewe ufanyage unapata senti yako kidogo, ndo pia anapata ile basic kidogo. So aliniintroduce kwa, alinitafutia kwa hoteli fulani.
Mm-hmm.
Tukaenda kwa madha fulani, tukamuuliza kama tunaweza pata job kwa hoteli yake. Madha akakataa kidogo juu sasa venye ilikuwa kwa area sikuwa na ID.
Mm-hmm. Mm.
Sasa akaona sasa kunihost pale ama kunipea kazi itakuwa tricky kidogo. Lakini finally tuliweza kumbembeleza, kuongea na yeye hadi akakubali, akaniambia atanishikilia na anifunze kazi. Juu mimi pia sikuwa najua kazi. Pale ndo nilifanya kazi, ilikuwa ya hoteli. Na juu sikuwa najua mambo mingi na hoteli, so alinipea kazi yenye ni rahisi sana huko. Kazi yenye ni rahisi ilikuwa kuosha vyombo, labda na kuchota maji.
Mm.
So nilikuwa naenda nachota maji, naosha vyombo, lunch ananipea kaugali pale na kasukuma, at least nashiba. Siku inaisha, hakuna mshahara, narudi home, kesho tena nakuja. Hivyo hivyo hivyo. With the time sasa akanifunza pia kufanya kama kumop, kupika kaugali, tumandazi. Nikajua jua kazi. After sasa nimejua kazi kiasi, alianza kunilipa 50 bob plus ile tu ugali, kaugali ya sukuma pale.
Mshahara ya 50 in a day.
50 bob ilikuwa pesa, unajua sasa nimetoka pale shule na mimi nika junior, sasa nimeanza kushika senti. Nikaenjoy. So hiyo ilikuwa 1500 per month.
Mm.
Nilifanya pale with the time hasa akaanza kunifunza tu vitu tungine. Pale kulikuwa na kabucha pia ameshikanisha.
Mm-hmm.
Akaanza kunionyesha venye nyama hii huchomwa, vile nyama hii hukatwa. Yaani sasa nianze ku wait, yani ni ku waiter pale kidogo na waitress na serve serve kidogo. So nilienda hivyo hadi sasa nikachangamka vizuri.
Mm. Mm.
After sasa nimechangamka, alinipeaga 70 bob. Akanishiftia sasa kutoka pale kitchen, akanipeleka kukata nyama.
Mshahara imepanda na 20.
Ikapanda. Sasa mimi ni bazuu. Sasa kutoka hapo nikakuwa sasa pale kwa my sister kwenye nilikuwa naishi, nikafikiria venye naweza hama juu sasa at least niko na kitu naweza lipa hata ka rent.
Mm. Mm. Mm.
Nikatafuta keja kidogo tu pale ya 350, ilikuwaga 350 per month.
Mm. Mm.
Lakini ilikuwa ya mbao na mianya zingine bigi wewe.
Mm.
Haya, nikaenda pale nikaishi na nikafanya job tu pale kwa ule mother for a while.
Mm. Just a minute kabla ufike hapo kwa kufanya job kwa huyu mother. So umetoka home, uko class 8, umekuja Njoro. Mama anajua uko wapi ama yeye kwa akili yake ni nini inaendelea?
Mama mi wakati nilitoka home,
Mm.
Mi nilimwacha yeye na sister yangu mdogo.
Mhm. Mhm.
Wao ndo walibaki huko.
Mhm.
Mi nikaepo na hao wengine ni wakubwa, ni watu wakubwa, hata waishi huko, wengi wanaishi Nairobi wapi, yani kila mtu ako different places.
Mhm.
Sasa mimi nilimwacha huko na sister yangu mdogo. Mi nikakuja huko. So sasa nimeanza kuhustle huko, bado vita ziko, si ati kumezima, kumetulia.
Mm. Mm. Mm.
So nikiendelea tu kufanya job, wale wakubwa, wale dada zangu na ndugu zangu wakubwa waliorganize venye mamangu atatolewa huko. So wakaorganize, wakamtoa huko, wakamleta huku Njoro.
Mm.
After alifika Njoro, akatafutiwa nyumba na akaanza kuishi pale, lakini life pia ikakuwa ngumu juu pale sasa hakuna chakula, hakuna nyumba, anafaa alipe rent kidogo, na hakuna mwenye alikuwa stable kwetu wote, hakuna mwenye alikuwa sawa.
Mm. Mm.
Ikabidi tena atolewe hapo, akahamishwa. Sasa akaenda kuishi side za Umoja. So mi nilikuwa tu pale kwa job, nikafanya for a while hapo kwa hoteli. With the time sasa nikapata customer fulani, na yeye alikuwa na yeye anafanya, alikuwa na kazi kwake.
Mhm.
Akakuja akaona kijana mzuri akona bidii anachangamka. Akaninyemelea akaniambia, sasa kijana, wewe naona uko poa, naweza kuongezea kamshahara kidogo ukuje kwangu nikupee kazi tofauti na hii unafanya.
Mhm.
Yeye alikuwa na bake makeki hizi tukeki twa 5 bob 10 bob hizi cheap cheap. So akaniambia atanipea 150 per month. Nikaona hii ni times 2.
Double. Ah.
Sasa nilitokaga pale kwa bucha na hoteli nini, nikachomoka, nikaenda kwa ule mzee, tukafanya job, nikapika hizo makeki. Sasa asubuhi ulikuwa unaingia job, unachukua bike, baiskeli tu, una supply makeki pale, unauza pakiti zako kama 30, tena unarudi pale kwa kitchen unampikia makeki kama bundles kama mbili. After hapo unaenda home, kesho tena hivyo hivyo. With the time nikafanya pale 150 150, ile ikakuwa ni pesa mzuri. Sasa nikashift kwa ile kakeja kadogo kale kambao, nikatafuta keja ya mawe.
Mm. Ambao
Na juu
maisha ime upgrade.
sasa home sikuwahi ona keja ya mawe yani ama kuishi place poa kama hiyo iko hadi na stima.
Mm.
Kwetu hata stima hakukuwa, ni remote kabisa.
Mm. Mm.
Sasa nilikuwa na enjoy sana pale, hata stima sikuwa nazimaga usiku, nilale on nisikie mwili niko sawa.
Mm. Mm. Mm.
Nikatulia hapo. Kwa ule mzee pia nikafanya fanya kama one year. After one year sasa nikakuwa kidogo najaribu kumwambia wacha sasa nichangamke nitafute kitu kama ID nini. Juu sasa pia yeye hakuwa ananipea off, hakuna siku za kupumzika.
Mm.
So nataka time yangu pia nianze kufanya mambo zangu tu kama mtu mzima.
Mm.
Kidogo akakuwa ananikatizia ananizuia kufanya shughuli zangu. So ilibidi tu siku moja nimekata, nimetoka huko, nimeenda kufanya shughuli zangu. Sasa after nimemaliza shughuli zangu si nikarudi, akaniambia hawezi nirudisha job.
Kazi imeisha.
Kazi ikaisha hivyo.
Mm.
Mi kuacha job ilikuwa ni hard time juu pia sikuwa ati na saving mingi na bado nataka rent, na ile keja yenye saa nilihamia ilikuwa ya 800.
Mm. Yeah. Mm.
Hiyo ni pesa mingi kupata na sina chakula na nini.
Mm. Mm.
So okay, penye nilikuwa naishi kwa hiyo ploti kulikuwaga ni karibu na stage. Pale karibu na stage kulikuwaga hiyo time ndio maboda walikuwa wengi sana. So hiyo ndio ilikuwa ni kama parking ya maboda pale kwa hiyo ploti. Walikuwa wanaleta mapikipiki nyingi zinalala huko wanaenda home. Na hiyo ploti pia ilikuwa inaishi ni kama wasee wa motorbike karibu wote. So motorbike zilikuwa kibao. Sasa nikaanza kujuana na wale wasee wa boda nini nini. So nilikuwa na nikatafuta venye naweza fanya kashughuli yenye naweza fanyaga at least nipate riziki.
Mm.
Nikaongea na wasee wa boda, wakaanza kunipea motorbike. Naamka asubuhi mapema by 5 nachukua bike nafanya shughuli zangu. Yeye akisema kuamka by saa 2 nampatia motorbike yake na kakitu kidogo yenye nimepata. Alafu sasa mimi najibakishia kitu kiasi.
Saa 2 morning ushamrudishia pikipiki yake.
Nisharudisha pikipiki yake, nimeshapata kitu kidogo.
Mm. Mm.
Sasa niliendelea hivyo, sasa nikaanza kufikiria venye naweza tokaga hapo mapema naenda kushika wale wasee wa makaa.
Mhm.
Kuna wasee wanatokaga huko msituni na makaa.
Mm.
So nawazuia kwa barabara tu wakichomoka hivi, mimi niko nao. Naambia msee, hii makaa uko na gunia tatu, hii gunia tatu unaenda kuuza pesa ngapi? Anauza thao thao. Mimi namwambia nitapea 700.
Mhm.
Hiyo makaa yote naichukua, nabeba na motorbike, nashuka Posta Njoro town, nazururisha huko, nauzauza makaa inaisha, napata kitu yangu, narudisha tena motorbike.
Beba. Mm. Pikipiki.
So nikauza makaa, nikauza makaa, nikauza makaa. Nikiendelea kuuza makaa, nikakuwa na supply kwa mahoteli na mabucha.
Mhm.
Ukatokea Dozi moja, yeye alikuwa amekuja sasa kufungua bucha moja kali sana Njoro.
Mhm.
Ilikuwa very smart. So wakati namuuzia akakuwa pia ni customer yangu. Wakati namuuzia nikamwambia pia mi najua kukata nyama, so ukiweza kutaka msee wa kukata nyama ama butcher man, wewe niambie.
Mm.
Sasa shida ilikuwa ule msee bucha yake ilikuwa ya ng'ombe. Na huko kwenye nilitoka nilikuwa nauza kondoo. Hizo vitu mbili zinakuwa tofauti. Kukata nyama pia ni stress, ni kitu risky pia, nikakosi yani, nataka ukuwe smart.
Hiyo hatujui.
Sasa akaniambia juu hujui kukata ng'ombe, wewe tulia tutakuita. So mimi nilitulia nikaendelea tu kuuza makaa zangu, makaa zangu hivi. Siku moja tu kaa nimetulia mahali nikasikia tu kasimu, "Hey, kijana kuja, tunakuhitaji, kuna mahali ulikuwa umeuliza job." Nikafika hapo. Akaniambia sasa kijana wewe tunataka uingie job.
Mm.
Na juu hujui kukata nyama, wewe tutakupatia kazi ya kuchoma nyama, yani kazi ya kitchen kidogo.
Mhm.
Ukifanya huko kitchen tutajua venye tutakutrain hapa hivi pia kukata nyama. Mimi nikaingia kitchen nikaanza kuchoma nyama pale, kuchoma nyama, nyama naye kuchoma nikakuwa niko sawa. Customer wakaenjoy kabisa.
Mhm.
So ikifikaga ile time ya jioni, juu mchana ndo mara mingi unakuta choma zinakuliwa. Ikifika jioni, takeaway sasa ndo zinakuwaga zinasonga sana.
Mhm.
So naenda pale mbele kwa butcher, yule jamaa wa butcher wa kukata nyama, namsaidia. Akikata yeye ananipatia hapa na katakata, alafu nafungia customer, napatia cashier, analipa hivyo. So on the process, ule jamaa wangu mwenye anakata nyama akakuwa kidogo, wakati hakuna jam sana ananionyesha venye inakatwa hiyo ng'ombe nini nini nyama ya ng'ombe hadi nikajua.
Mhm.
Wakati nilijua kukata nyama ya ng'ombe, huyu jamaa pia mwenye alikuwa anakata, ilifika ka time na yeye anataka kutoka hiyo job, anataka kwenda kufanya shughuli tofauti. Sijui alikuwa anaenda driving na nini, akatoka job. Sasa mimi ndo nilikuwa smart, nikachukuliwa nikawekwa pale.
Promotion.
Promotion. Bado tunasonga ni Mungu.
Ni Mungu.
Yeah, sasa nikakuwa hapo kwa nyama, hapo sasa ndo nilifanya for a very long time.
Mm. Mhm.
Nikafanya hiyo job, nikaifanya, nikaifanya to the point
Long time ni approximately kama miaka ngapi hivi?
kama 7 to 8 years.
Mm.
Yeah. Juu pale pia walinishika vizuri, walikuwa ni watu wazuri. Walinishika kama mtoto wao, wakantrust yangu, yani nikakuwa kama mimi ndo trustee pale, manager, yani kila kitu niko sawa.
Mm.
So nikakuwa very comfortable na nikatulia hapo sana, nikafanya job vizuri, customer wakanijua, wakanipenda. But ilifika point nikaanza kujiuliza hii job nimeifanya for a very long time lakini sijaweza kwa life yangu kidogo kuna vile sichangamki. Juu sasa
Sababu changamke inamaanisha nini?
sichangamki juu sasa nikiona age yangu kidogo imesonga.
Mhm.
Kuna vitu kwa life lazima ufanye, unafaa kuwa maybe na wife.
Mm.
Kuajiliwa si forever, utakuwa pale ati umeajiliwa. So nilianza kufikiria na what next after sasa nimekaa hapa hii time yote nafaa kufanya nini?
Miaka yote.
So nilifikiria nikaona hivi nafaa kuanza ku make steps kwa life.
Mhm.
Na hapo ndo niliamua tu siku moja, ilikuwaga Christmas.
Mm.
Hiyo Christmas ilikuwa very busy. Tukafanya job, tukafanya job, tukachoka, especially mimi nikachoka zaidi. So jioni nikienda kwa nyumba najiuliza, na hii kuchoka yote nachoka hivi.
Mm.
Savings zangu nikaanza kufikiria nini nimesave.
Mm.
Kidogo nikiangalia savings save vizuri. Juu tena ujana naye ni ile tu vituko mingi tu na sherehe na nini.
Ni moshi.
So kaona kidogo sina savings.
Mm.
Yaani sijipangi, niko tu nimekaa tu kifala fala. So nilifanya hiyo Christmas, hiyo December ikaisha.
Mhm.
Wakati ilifika January date first, mi nikaamua hii job naacha na pia na make steps kwa life. Yaani naanza kufanya mambo zenye zitanijenga kimaisha.
Mm. Mm.
So nikaambia dozi, leo ni date 31st.
Mm.
So date 31st next year kama leo sitakuwa job. So sasa nimekupea allowance ya 1 year.
Mm.
Jipange, tafuta mtu wa kufanyia job. Mimi nataka sasa kufanya shughuli tofauti. Akaniambia ni sawa, wewe changamka. Mimi sasa kutoka hapo sasa nikaanza kufocus. Na hapo sasa ndo nilifanya after kama 6 months nikafikiria sasa nimetengeza kakitu kidogo pale venye Naweza weka job yangu na nioe pia.
Mhm.
Hapo ndo nilianza sasa Dubai Makofia.
Okay. Kabla ufike hapo hivyo sasa point ya Dubai Makofia.
Yeah.
Wewe na Maureen mlipatana aje?
Pale kwa ile job kulikuwa kuna kujaga watu, mostly watu wenye wanaajiriwa pale, hata ukiangalia kwa hizi biashara nyingi zinakuwaga ni watu temporary, so mtu tu anakuja siku mbili tatu, mtu wa wiki moja. So Maureen alikuwa pia very young na alikuwa anasoma, alikuwaga high school hiyo time. Sasa during hizi ma holidays alikuwa anakuja anafanya kahustle kidogo, alafu anarudi tena shule kidogo, tena holiday anakuja anafanya hustle kidogo, anarudi. Sasa mi nikiwa pale kwa job ndio tulipatana, yeye akikuja kufanya hiyo holiday kidogo. Sasa nikajaribu kuangalia hapa madamu wako aje. Unajua pia wanakuja wengi kila wiki, huyu anakuja anatoka, mwingine anakuja anatoka. So nikakuwa kidogo naangalia angalia, select choose nani anaweza kuwa poa. Tena nikaona kasichana kadogo lakini anachangamuka, wife material.
Kaona potential.
So nikaanza mistari kidogo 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 kidogo. Na juu pia yeye side yake ni kama hakuwa stable kidogo mambo na school fees na nini. So nikaona hapa kuna future. Pia nikiangalia background yake ni kama tu tuko same. Venye naona venye anakuja struggle zake za life na nini. Kaona huyu mtu tukiweza shikana anaweza nisaidia pia kufocus vizuri. Hapo ndo sasa nilianza kurusha mistari zangu hadi ikafika point fulani nikaingiana.
Kaingiza box. Maureen, for you sasa at this very young age, hebu niambie ulikuwa kama class ama form ngapi hivi?
Ndo niende kufanya job kwa butchery.
Na ndio uende kufanya job kwa hii butchery.
Okay. Mimi kuanza job nilianza in fact nikiwa class 4, class 5 hapo.
Class 4 ulikuwa unafanya sasa kazi kama gani?
Okay, class 4 nilikuwa kuna mama mwingine hapo kwetu tulikuwa tunaishi, alikuwa anaitwa Mama Reni. Nilikuwa naenda namsaidia job, ananipea food ama ananipea do fulani. So kama umepewa 50 bob, hiyo ni pesa mob sana. Nitabuy mboga, kuna unga nusu, kila kitu hivyo. Hata unapata unabakisha 10 bob ama 5 bob ya kubuy kitunguu ya kesho. So kiendelee hivyo. Place nilifika ndo sasa niamue kuenda job. Nilikuwa nifanye KCPE but sikumanage. Juu watoto wetu bado hawajasoma. Wazazi wana struggle kuwapeleka shule but hawakuweza. Wakaniambia juu kuna mwenye ako mbele yangu nafaa kurepeat. Naenda kufanya KCPE but sikufanya. Nikarudi hapo class 6.
2 years behind.
Yeah, 2 years. And sikukataa, sikuwa na option nyingine. Then nilikuwa kadogo. Nikarudia tu, nikafanya my exam time yenye ilifika. School fees ikakosa. So nikasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali. Yeah.
Hata kusema mapishi.
Yeah. So nikaanza kuhustle. First nilianza kuhustle kwa maziwa. Nilikuwa nalipwa 100 a day. Kwa mwezi ni 3K. Pesa mob sana.
Pesa mingi based on point ulikuwa.
Yeah. So nikastruggle kiasi. Till nikaamua sasa nataka mahali penye at least mshahara yangu iko poa. Ndio nikapata huko Njoro kwa butchery fulani. Kanikubali, so ilikuwa niende form 1. Nikumbuke nimemaliza.
So umekuja kuhustle kutafuta school fees kama
Yeah, school fees. Huko hivyo tu hiyo time ya kutafuta school fees nikapatana na sponsor, nikapata kupata na sponsor. But alinisponsor for one term. Mimi kwanza naenda kufanya sasa at least nimalize form 4.
kusoma.
Yeah. But sikumaliza, nilienda one term alafu akaacha aliacha kunisomesha. Akasema Kama Mungu alisema sitasoma, acha ikae. Kama ni life, acha nipambane nayo. Yeah, na mimi nikapambana hadi saa hii. Yeah.
So from hiyo kupambana ndo sasa mkapatana. So Gitau, mmepatana. Na understand Dubai Makofia ni idea ya nyinyi wote wawili na imegrow up to this point from nyinyi wote wawili. Ilikuwaje mpaka ikafika sasa hapo?
So wakati mimi niliamua nitaoa na nitaweka job ama nitaanza kufocus na life yangu, nilifikiria venye naweza anza kabiashara kangu kadogo, na nikaongea na mdozi wangu mwenye alikuwa ameniajiri, nikamwambia kuna ka space ilikuwa imebaki kando kidogo penye tulikuwa tunafanyia job ama kwa hiyo building yake, kulikuwa na ka corridor kadogo. Nikamwambia nipe hiyo ka space kidogo nifanyie job hapo, yani niweke tu ka shughuli yangu kiasi yenye inaweza nipeaga riziki hapo. Sasa hiyo ni by kitu November huko, by before the end of the year. Sasa ina mwaka inaenda kuisha.
Na ulikuwa umemwambia utatoka job at this time.
Nilikuwa nimemwambia nitatoka by Jan. Sasa akakubali kunipea hiyo ka space, yani kunirentisha hapo. So hapo ndo nilienda nikaanza kusettle pale, nikafikiria venye naweza weka kabiashara kadogo, hata kama sikuwa na idea hizo mingi za kufanya hizo biashara. Kenye nilifanya, nilikuwa na senti kidogo, nikaweza kutengeza counter, shelves, but sasa pesa ya stock ikakosa na rent. Nikarudi tu kwa ule dozi wangu nikamwambia, sasa dozi, wewe nipatie kitu kidogo, nitajua venye tutalipishana, wewe nipatie hata ilikatae kwa mshahara yangu, wewe nipatie alafu ni uniboost yani kiasi. Akakubali, akanipatia, nika buy ka stock kiasi, nikaweka pale. Ilikuwa stock kidogo sana, hata nilikuwa tu nimeziweka zimedistribute na ndo watu waone ni stock kubwa. Hapo ndo nilianza na tu vitu kama tu accessories, tu simu na nini. After sasa nimeiweka hapo, nikakaa hapo for one week. One week nikaomba off, nikakaa hapo. Then Maureen akakuwa alikuwa ashaacha job before. Alikuwa ameacha kama one month. Juu ni kitu pia tulikuwa tunaongea, wewe jipange, sema job nini nini, yeye akachomoka, akaenda akatulia home. Sasa na mimi nikatulia pale, nikajua venye nitaset hiyo ka job. After sasa nimekaa one week, nikaleta Maureen pale. Sasa shida ilikuwa nimemleta kwa hiyo job, iko tu pale. Alafu sasa wale wenye wameniajiri kidogo hawakuwa wanajua kuna venye tulikuwa na afya kidogo ama nilikuwa na Maureen. So kidogo ile trust yangu nikaa ilishuka once venye walikuwa wamenitrust.
Wameona umeoa from company kwenye ulikuwa una work.
So kidogo nikaona pale iko shida, lakini nika cope up na hiyo situation hadi sasa nikamaliza. Juu iko imebaki long time, nikamaliza. So after nimemaliza hiyo time yangu sasa kutoka kwa hiyo job, ikabidi hiyo job, hiyo space yenye nilikuwa nimepatiwa nitoke hapo kabisa. Mimi mwenyewe nikaona si poa nikae hapo, wacha sasa nitoke kwa hiyo environment ndio at least niweze kufocus vizuri. Juu ile comfort ilikuwa kidogo inisaidie. Nikatoka hapo, nikatafuta space kwingine. Pale penye nilipata space, hapo sasa ndo nilipeleka ile kastock kangu na Maureen wangu. Nikawaweka hapo. Sasa shida ilikuwa nimepata space kubwa na nilikuwa na corridor. Sasa ile space kubwa na kale kastock kangu kadogo, nikajaribu kukaweka pale haikaingiani. Juu ni tudogo. Sasa kuna baki vacuums nini, hakuna vitu.
Ilikuwa accessories peke yake ama ilikuwa accessories na vitu gani zingine? Hiyo stock
Tumali mali tu. Mali mali tu, accessory, kampira pale kwa watoi nini, vitu tu, vitu vitu tu mali mali. Nikaeka hapo. Then sasa juu nimeacha job na sina savings yenye naweza sema ati nilikuwa na ya maana. Juu bado ujana bado ulikuwa unasumbua. So ilibidi ile time yenye nimekuwa pale nikichukua ka stock kidogo naweka pale kidogo kidogo. Kwenye nilikuwa nachukua kwa wale wenye nilikuwa nachukulia, walienda kidogo wakanielewa, wakaona ni kijana anajilea. So nikafikiria nikaona wacha nikute wale watu wenye wananipeaga stock, wenye wanabaiaga stock, nijaribu kuwa convince kama wanaweza nisaidia nione ni aje. So kufika pale nikamwambia sasa mimi niko hivi na hivi, nataka venye mnaweza nisaidia. Hata ilikuwa tu ya Saidia kunipea ka stock kidogo, naenda nauza, alafu nakuletea pesa.
Mhm.
Jamaa akasema, wewe hata ndio hujawahi sema venye unataka. Mimi ningekuwa nishakusaidia. Anaitwa Sami, anakuwa pale Nakuru Gikomba.
Mm.
Sami Fashions, big up.
Mm. Mm.
Akaniokolea na kamzigo kiasi, akaanza pole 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 pole, ya 5K, 10K, hivyo hivyo. Nikaanza kuweka pale kwa base, kwa job yangu.
Mm.
So after sasa nimeleta hiyo ka stock, pia nikaona si poa tushindage pale tumekaa kwa hiyo kajob Nakuru.
Mm.
Kajob kadogo ni kaka kioski.
Mm.
Sasa tushindage pale tumengoja customer 2 hours, 3 hours, hakuna customer. Nikafikiria mimi naweza fanya kasaidia so kengine na yeye atulie hapo. So nikamwacha hapo. Mimi nikatoka nikaenda Nakuru town. Kwa ule ule tu jamaa nikamwambia nipatiage ka stock kidogo asubuhi.
Mm.
Nafanya hawking jioni na kuletea pesa. Hakukataa. Alinipatia ka stock. So nilianza kubeba ka stock yangu tu kofia. Ushaiona watu wana hawkigi kofia?
Mm. Mm.
Mimi ni mmoja wao nikiwa kijana.
Mm.
Ndio mimi na tukofia twangu nazurura huko kwa mastage nini nini unakuta nauza. Nikakuwa nimefanya hiyo job, but on the process nikifanya hiyo kazi nikakuwa napata idea zingine. Juu ile kofia nilikuwa nikiuza zilikuwa kofia mpya na zilikuwa expensive kidogo. So kupata customer mwenye anafika bei ilikuwa tricky. Juu zile kofia ilikuwa zingine ni 350, ikienda sana chini labda 250 huko.
Mm.
Sasa watu wengi wamezoea kofia ya kuhawk ni ya 100. Vitu nyingi ni mtumba na mimi sikuwa nauza mtumba. So nilianza kufikiria venye naweza pata kitu cheap ama kofia cheap.
Mm.
So nikiwa tu pale kwa raundi zangu pale kwa street nikiuzauza, nikaanza kupata kuna watu wanaweka kama tu vitu vitu huko chini wanauza tu kofia tu 10 10 nini hizi za kupitia tu.
Mm.
So unasikia huko wana shout 10 10 10 10 mbao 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 mbao. Nikifika pale nashika kofia mbili huko kwa 10 ama mbao.
Mm.
Nikishika tuwili naonyeshwa, wanauliza msee, hii sasa nitauza ikiwa hivi, unajua inakuwa ni kama kitu kingine waste, yani kitu mbaya tu.
Mm.
So ananiambia hii peleka mahali fulani wanakufanyia ironing, wanakupigia pasi vizuri.
Mhm.
So sikuwa najua kofia wewe inapigwa pasi.
Mm. Hata mi nimejua hiyo leo.
Akaanza kuniambia ingia chuo fulani, enda hapo pigiwa pasi.
Mm. Mm.
Nabeba tukofia kama tano naenda kwa hiyo base, wananipigia pasi vizuri, tukofia naongezea kwa stock. Nikipiga wrap mbili hivi napata mtu wa 100 100, nampatia hilo tukofia tunaisha, naendea ingine mbili tatu. So with the time nikaenda hivyo nikaona, oh, kumbe hizi ziko na doa hata kuliko hizi mpya.
Hizi mpya. Mm.
But sikuacha kuuza mpya. Ile kitu nilifanya, nilifikiria baada ya kuwa nang'ang'ana na watu huku, sinifikirie kitu yenye naweza fanya Njoro unique. Kuna kitu nimejua yenye sikuwa najua. Sikuwa najua kuna kofia huwa zinapigwa pasi. Na Njoro sijaona mtu anapiga kofia pasi.
Mhm.
Na Njoro watu huvaa kofia sana sana.
Mm.
Na population huku iko sawa.
Mm.
So nikafikiria si niongee na hawa jamaa wenye wananipigia pasi, wanionyeshe venye hiyo kofia inapigwa pasi. Wakakubali, wakanionyesha venye inapigwa pasi. Then nikamwambia nitafutie shaper. Kuna hiyo kitu huwa inaweka kofia ndio ina shape, ndio inapiga pasi. Inaitwa hizo mashaper sasa wakanitafutia mbili. Wakaniuzia. Mimi nikakuja nazo Njoro, nikaanzaga pole pole pale kuintroduce watu kuna kofia napiga pasi, especially zingine huwa zinainuliwa. Sijui kama ushaziona.
Nazijua.
Sasa hizo Njoro hawakuwa washaiziona.
Nazijua. Mm.
Wakaanza kuona ati jamaa Njoro anapita hivyo na kofia imeinuka.
Mm.
Umepigiwa wapi pasi? Wanaambia na mahali fulani kwa makofia, kwa makofia. Wakaanza kuniita makofia. Mimi naye nikaanza kuwapigia tu pasi. Kwa siku unapata kofia mbili, tatu, mbili, tatu.
Mm.
So nakuja asubuhi napiga kofia kama mbili, then naeka bag yangu kwa mgongo nachomoka naenda tu hawking yangu ya kawaida. Nakuru. Sikuwa nataka Njoro juu Njoro watu wanajua sana.
Mm.
So naenda pale, naendelea tu na hawking yangu. The next day tena nakuta wife ameachiwa kofia kama tano pale. Napiga pasi tena naendelea hivyo, naenda shughuli zangu. So ilifika point naletewa kofia nyingi. Unakuta saa ingine umetoa kofia 20, 30, kofia nyingi. So ile time ya kupiga pasi unakuta umepiga pasi kutoka asubuhi hadi masaa 9. Yaani siku imeisha tu ukipiga pasi hapo. Hapo ndo niliacha story na hawking. Juu sasa pasi imeshika.
Umekuwa busy.
Nimekuwa busy hapa, wife ako busy pale kwa shop, mimi niko busy kwa pasi.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo sasa ndo nilienda hivyo hadi nikaacha hawking. So ile stock, wale kwa wale wenye bado walikuwa wananipea stock wakakubali bado kuni boost boost hivyo pole pole, wananipea ka stock nauza narudisha, na wananipea ka stock nauza nawalipa. Hivyo ilifika point stock ikakuwa nyingi, shop ikajaa, Shughuli ya kupiga pasi ikakuwa sasa hata mimi mwenyewe siwezi manage. Lazima sasa nitafute mtu wa job nimpatie kazi pale. Sasa nikaona kitu poa, hii business juu sasa ilikuwa space ndogo, kuna vile sasa naweza expand.
From kofia mbili moja business imegrow hadi inaweza expand.
Nika expand, but sasa kofia sana ndio ilikuwa priority. Juu sasa watu wengi walinijua na makofia. Hata ukisikia Dubai Makofia, kuna jina makofia pale sana kwa wingi. So hapo ndo nilianza story na makofia. With the time nika expand, nikauzia kofia, nikachanganya na tu accessory twingine hapo, tu watches, accessory ka boxer, yani fashion accessories. Nikauzia to the point that ile space pia ikakuwa ndogo. Yani siwezi, hawawezi kutoa, yani customer ni wengi hadi sasa siwezi kuwaletea variety vile inafaa. Na product yani niko na stock kubwa zaidi. So Mungu akasaidia nikapata space ingine kubwa zaidi. Na hiyo space sasa nikaistock vizuri juu sasa nilikuwa sawa. Sasa hata wale wenye walikuwa wanipea stock sasa tulishamaliza story yao, wale nawalipa, hata sasa naendeaga na cash.
Ushawalipa.
Naenda na cash zangu naambia nihesabie mzigo ya 100K, 50K, nakuja naleta kwa shop. Wakaenjoy sana. Then sasa kutoka hapo sasa ndo nilianza kuexpand biashara yangu vizuri. Sasa naona point yenye nimefika. So hapo ndo niko na bado naendelea.
Which is amazing.
Yeah.
Maureen, sasa mko pamoja na Gitau. For how long have you guys been married?
Tuende dating kwanza. Dating tumedate for 4 years. Marriage ni 6 years.
10.
Yeah,
Na kuwork pamoja kama couple, watu wengi huwa wanaona ni kama si kitu yenye ni possible. Nyinyi wawili mna manage aje kuwork pamoja as a couple?
it's the best thing ever. 'Cause unakumbuka pale tulikuwa tunafanya job pamoja kwa butchery. Sio kitu ilikuwa ishatuingia. Na sijaifikiria kufanya job nikiwa peke yangu. Naona haiwezi make. Hiyo nayo ni kitu niko sure haiwezi make. Juu nimemzoea yeye, amenizoea mimi. Then tuko na goals, tuko na future. So nikiona ni kama kidogo unalalalala hivi, naambia we babe ni aje, tusonge. Sitaki kurudi pale nyuma cause shida ni mob. Hatutaki kulea watoto kama vile tumelelewa, mashida mob, kukosa school fees, kulala njaa. Yeah. So ilikuwa hadi time hiyo period ya 6 years, kuna time tumelalala njaa kaa siku 3. Hawapendi kusikia hivyo. Lakini inakuanga hivyo. Hadi kuna time aliniita akaniuliza, acha tu nikuulize, uko sure ni mimi? Nikamwambia, ni wewe. So hata venye alinioa alikuwa zile za kama yani nikaa niko 50-50 juu shida ni mob, hatujajiweza. Yeah, but nilimwambia lazima tutasonga mbele.
Na venye nyinyi mko hivi, walau niseme young, najaribu kutafuta jina ingine sioni. Kuna hizo moments, niziite weird or how do I put them? Yeah, weird zenye mme experience mkiwork pamoja as a couple.
Yeah, cause kuna okay, customer anaweza come kwa shop anakwambia, msichana, nataka bosi yako.
Wewe ni mdogo.
I'm too young.
You're too young to be the boss.
Yeah, namwambia wajua siwezi sema mi ndo boss, niambie. Unamwambia boss ametoka kidogo but anarudi. Kuna report yenye uko nayo yake, naweza mwekea ama nitamwambia. Akwambia msichana, I need the boss not you. Naambia okay. Kuna ile shop ingine kubwa, ambia enda huko.
Huko ndo utapata boss.
Enda kwa ile, yeah, enda kwa hiyo shop kubwa. So anaenda huko, ate huwa anaambiwa hivyo. Kijana nataka mwenye job. So huwa waamini sisi ndo wenye job. But hatuonangi big issue cause yeye hajui. Unaona kama ingekuwa mtu mwenye anajua ungeona anakutania. But huu mtu hakujui aje kuona. Kumuelezea wewe ndio boss, Aje sasa haiwezi make.
Mm.
Yeah.
Alafu nyinyi venye sasa mna work hivyo pamoja as a couple, kuna zile time zenye mumegombana. How do you handle that na mnafanya kazi pamoja?
Okay. Hiyo time yenye hatuelewani, hiyo time yenye tumekosana.
Mm. Mm.
Okay, kitu yenye inakuwa ni tumekosana, sio kwa kazi. Yes, hata kama ni kwa job, lazima ureact kidifferent. Job ni job na home ni home. Customer akikuja asijue nini inaendelea kati yenu.
Mm.
So hadi customers huwa wanauliza, kwani nyinyi huwa mkosani?
Hamkosanangi.
Kwani nini huwa inaendelea? But kwa marriage lazima mnakosana, lazima kuna hiyo mnagongana each and every time. But tukifika home tunaweka kazi sasa kando, tunaingia sasa kifamilia. Hapo sasa inatakanga unakula vizuri, then ndio uweze kukalia kesi yako chini. Kama wewe ndio mwenye makosa ama mwenzako ndio mwenye makosa, una solve story inaisha. Kesho tunaanza maisha ingine poa.
So Gitau, for you, what are the challenges? Una manage aje kubalance work, life yako na family?
Hiyo inakuwaga challenge,
Mhm.
lakini because sisi wawili kuna vile huwa tunashukuru juu tunakuwaga ni kama tuko na the same goals, alafu pia tunapatana sana.
Mm.
So kenye huwa tunafanya, hiyo inakuwaga tricky juu kubalance life, marriage, job. Alafu pia unajua sisi ni wale tunataka non-stop success, na ukiangalia success yetu hata watu wengi ukiwauliza wenye wanatujua ni non-stop, ni kuenda kuenda.
Kuenda kuenda.
Yeah.
Mm.
So vile tutaki non-stop, vile tunataka non-stop, so si tunakuwaga throughout job job, yani work work work, kila saa tuko work.
Mm.
So pale unakutaga challenge, kuna time yenye tunafaa kuwa na life yetu, tuondoke pale kwa job kidogo tuende kwa life yetu.
Mm.
Kuna marriage pia,
Mhm.
na hapo challenge inakuwa kidogo, lakini penye huwa tunafanya, huwa tunakaa chini sisi wawili, tuna plan kila kitu, tuna program kila siku. Tunaweza hii program si kama wiki nzima tunaipangia sasa, Monday mimi nitaamka saa 2 nitafanya hivi na hivi, ama yeye ataamka wa kwanza, ama yeye atafanya shughuli hii na hii, mimi labda nitaendea stock, yeye naye atashikilia, atafungua job. The next day unakuta labda yeye ama mimi ndio nafungua job na yeye afanye shughuli ingine ya home, kufua nguo nini, juu pia tuko na mjunior na tuko na bills tunataka kulipa.
Mm.
So tuna balance hizo vitu zote tukiongea tu pamoja, tunaelewana, tuna program kila kitu na plan vizuri tu na inaingiana. The challenge nyingine inakuwaga pia ni kwa job, juu biashara haijai kosa challenge.
Mm.
Challenge zipo. Especially kama saa hizi unakuta tuko na branch mbili.
Mm.
Branch moja inakuwaga hiyo ni ya wife, hiyo hajai toka hapo, hiyo ni ofisi yake, na akitoka ananiacha.
Mm.
So ile yenye tulianza nayo hiyo huwa tunakaa pale throughout, kama hayuko niko, kama siku ama.
Mm. Mm.
The other branch inakuwaga tunaachiaga saa zingine mtu wa job, hatuwezi kuwa hapo throughout. Juu saa zingine nataka kutoka niende stock, wife anabaki side moja, mimi nimeenda. Kama yeye labda ako na shughuli, so unabidi to balance.
Mm.
So challenge inakuwaga kupata mtu mwenye unaweza trust kwa hiyo job umwache hapo. Issue kubwa inakuwaga wale watu wa job, unakuta kuna mwenye ako poa kwa sales, anajua kufanya sales vizuri sana, lakini ukifika kwa hesabu kuna pesa.
Hakuna do.
Eh?
Mm.
Kuna mwingine utapata ako poa sana kwa hesabu, lakini sales hauzi kitu. Yaani hesabu yako iko poa hata kama ameuza vitu mbili tatu, ameweka pesa vizuri, lakini sasa sales hajui.
Mm.
So juu ule mtu pia unajua anafanya, unakuta wengi wafanyagi na passion sana. Mtu anafanyaga tu juu ni kibarua tu, lakini unajua mimi nikiwa pale naifanya ile job ni yangu, najua venye nita handle customer hivyo.
Mm.
So hiyo pia inakuwaga challenge. Alafu pia job iko ati throughout ina flow, saa zingine kuna jobs zingine iko juu iko chini hivyo. So financially kidogo unakuta iko saa zingine uko poa, saa zingine yuko poa, but all in all tunaweza kumanage. Yeah.
Na kwa hii saa zingine job iko juu, saa zingine iko chini, what drives you kuendelea kupush?
Kama venye umesikia mimi ama sisi tumetoka a very humble background. Kwenye tumetoka ni kwa mashida tu. Mashida tu zinapigwa kelele. Yaani huko tu ni mashida tu hivyo. So mi naogopaga kurudi penye nimetoka. Ati saizi niende niombe job, mtu niambie mtu nisaidie, ati niajiri, hiyo kitu sitakagi kusikia kwa mind yangu. So ile fear of poverty, fear of kuajiriwa pale, zile ma rejection mtu hupatana nazo kwa job za wenyewe kwenye umeajiriwa, kidogo inafanya ukisikia kidogo kama unachoka, unasikia ai, hapana, nikirudi huko itakuwa mbaya zaidi. So keep on pushing. Na Mungu pia pale unamweka mbele, mambo inakuwa shwari.
That is nice. Ultimate goal ya Dubai Makofia ni nini?
Dubai Makofia, as we know, tuna deal sana sana na headgear ama headwear. Kitu yote inahusu kichwa isipokuwa kiremba. Hiyo ndio peke yake hatuuzaji. Lakini kofia ina yote inavaliwa kwa kichwa, sisi tunauza pale Dubai. So ile kitu natakaga ama goal yangu ama dream yangu penye iko, sijui kama ushaona Bata ama sidhani hata kuna mwenye akisikia tu Bata anajua Bata ni nani na Bata ni viatu.
Yeah. Viatu.
So mi natakaga with the time venye Bata iko kila mahali utaipata global, ama yani iko tauni zote Kenya mzima, ukienda majuu unaipata. The same way hata mimi naweza anza tu penye nimeanza, na mimi ni deal na kichwa, sitaki mwingine kichwa. Na mimi na deal na fashion accessories, especially kofia sana. Hizi vitu zingine pia huwa nauza, but priority ama kitu yenye nauza sana ni kofia. Hizo ndio vitu natakaga with the time, years to come, nikuwe na own branch zangu kadhaa, the whole country ama hata global. Mungu mbele.
Amen. May God grant you the desires of your heart.
Amen.
Na napenda venye kwa story yenyu, like you're there na venye mna acknowledge hii ni God alifanya, hii ni God alifanya, hii ni God alifanya. It's very important. So Maureen, for you, how do you want someone there to learn ama to be inspired by what you've shared today?
Okay. Chenye tu naweza ambia youngsters, sana sana youths, ama sana sana pia kuna wale wenye wako kwa marriage but wako kwa for many years but wameishi kupigana, wameishi. Mwanamke ni kunyenyekea, my friend, nanyenyekea. Kuna kichwa kwa hiyo nyumba, you are the neck. Na kichwa haiwezi fanya chochote kama haina shingo. So nyinyi wote wawili mnafaa mnanyenyekeana. Be humble na yeye akuwe humble. Life inasonga. Na kwa youngsters saizi mambo na marriage hawataki mambo na ndoa. Ndoa ni tamu, very sweet. Only, nitarudia, only kwa mtu mwenye unapenda. Na sio kupenda tu, ni unipende na mimi nikupende, tutaenda pamoja. Si mimi na struggle na ma feelings zangu, wewe uko mambo zako. Hapana. Kwa na feelings zangu zako na mimi niko na feelings zangu, tukue pamoja na life inasonga. Yeah.
Okay. Gitau, for you, unataka mtu hapo nje akuwe inspired aje na story yako ama learn nini from story umeshare na mimi leo?
Mi kitu naweza sema, nataka mtu yote, no matter the age, ikuwe kijana, ikuwe youth, ikuwe nani. Kuna watu pia hata kama si youth bado unakuta kidogo maybe walijaribu kitu ikafail, waka give up, ama unakuta mtu labda hanaga ile courage poa. So ile kitu iko hapa mtu akuwe tu focused vizuri, no matter the size venye uko, hata kama uko mbaya vipi, hata kama uko chini aje, jaribu kufanya ka kitu, hata kama ni kitu inakaa aje, try to do something. Alafu hiyo something unafanya, kama mimi sasa ukisikia venye nimefanya mambo mingi, nimefanya vitu kama hawking, nimeuza makaa, nimefanya butcher, nimefanya baking ama nini, nimefanya boda, yani nimefanya kazi mingi. Kupitia hizo makazi zote, mimi naweza kusema hiyo ilikuwa training. Hiyo ni training ya life ama ya Mungu tu anakutrain ndo siku yenye atakupatia kitu yako unaweza kuimanage. So once nimekuwa kwa hizo vitu zote, Nimelearn a lot. Kwanza kwa biashara yenyewe kama hiyo nimefanya for a very long time kufanya kwa butcher. Kwa waiter. Juu nilikuwa nafanya shughuli mingi, utanipata niko waiter, niko kitchen. Unajua pale unafanya waiter, kitchen nini. But kupitia hizo story zote nimelearn a lot. Kitu ya kwanza kucommunicate inanisaidia sana kwa biashara yangu, kucommunicate na customer. Kitu ingine ni kurelate na watu. Kitu ingine inakuwaga ni kuhandle watu. Watu ni aina nyingi. Kuna mtu atakuja na mambo zake, kuna mtu tu ako na moods zake. So venye tu naweza kuhandle na kuwa treat kama customers wote. Yaani una learn na unapata pia kwa hiyo process nimekuwa na skills nyingi sana. Saizi hata nikaacha hapa kofia hizo ama niache nini. Hapa niko sawa.
Kwa sawa.
Skills niko nazo, niko na ideas a lot. Alafu mtu anajaribu kufoka, yani unafikiria outside box. Si lazima ati uone jamaa anauza kofia pale na wewe ukuje uweke. Na sisemi mtu asiweke ati juu yangu. But jaribu kucheza na gap.
Oh.
Saizi toka hapa, enda Nakuru, angalia Nakuru nini hakunaga huku, nini inaweza weka huku. Jaribu hiyo kitu na usiogope, wewe risk. Wekelea. Unaona Mungu venye atafanya mambo yake. Haya, kama sasa mimi Njoro nilikujaga tu nikaangalia gap ya huku ni nini. Si tuanze tu pole pole, nikaanza pole pole, saizi niko poa. Na bado naenda mbali. So unafikiria outside box. Na si lazima ati juu umeona mimi nimeanza ama nimefika pale udhani mimi nilikuwa pale pia. Hapana.
Ulianzia hapo.
Penye unaanza tu pole pole. Mimi nikakwambia nilianza na kofia mbili tatu hivyo, huwezi amini. But sasa pale utakuta nimejaza kofia kama thao display huko na zingine ziko kwa store na zingine nyingi zinakaa kwa njia. So pia niangalie sana sana especially my youth. Niwaambie kitu poa, mtu aombe sana. Pray hard, work hard, stay disciplined, be patient. Hizi zote ni point yani. Yani inafaa tu mtu akue patient, hiyo ni kitu muhimu.
Be patient.
Usidhani ati mimi nimeanza leo nikafika hapo. Nikakupea story hiyo success yangu penye nimefika na penye naenda. Niko na kama 5 years nimekuwa tu nikistruggle kupush hiyo kitu hadi ifike hapo. So inafaa tu kuwe tu focused vizuri kabisa. Positive, be genuine. We hapa hizi mashortcut mingi achana nazo. Alafu hii mambo ya kufake life, sijui unataka ukae kama fulani, hiyo achana nayo. Alafu sherehe mingi ni starehe ni ya wenye pesa.
Party after party.
Starehe ni ya wenye pesa. Mi hata nipate pesa ngapi, nishaikaa na watu wako na pesa, millionaires. Mtu ako na pesa vizuri, lakini unamwambia na mbona hufanyaji uendagi ka holiday ama starehe? Anakuambia starehe ni ya wenye pesa. Na yeye ni millionaire, unashinda huyu mtu anakuambia nini? Hapo anakuambia funguka. So hivyo ndo naweza waambia, na pia Mungu sana. Mungu sana.
Mmesikia. Tuwapate kwa social media handles gani, ama mtu sasa akitaka kitu from nyinyi tunawatafuta wapi?
Okay, mi utanipata Facebook, naitwa Maureen Nyawira, kwa hivyo ndo tuna post kila kitu.
Mi utanipata Facebook, WhatsApp. Hizo ndo saizi handles zenye niko nazo. Utanipata kwa namba yangu pia 0726 600 537. 0726 600 537. Na pia kuna Facebook unajiita Steve Gitau. Yeah.
Mtaziona hapo chini, tutaziweka.
Okay.
Sina ya kuongeza wala kupunguza. The show today mumeisikia nyinyi wenyewe how you can build something from very little na grow. I hope that has really, really inspired you. If you have something to share and you want to reach out to us, you can find us at kwanzashow@gmail.com or you can reach us through our social media handles, Kwanza Images, na pia hapa YouTube, just feel free to comment. Asante sana, that is all we had for today. Remember to subscribe, like and share. Nitazidi kuambia hiyo ina bless heart yangu sana. Adios, till next time.